Idadi ya watu waliofariki kutokana na maandamano ya Saba Saba katika eneo la Ngong imeongezeka baada ya kijana mwingine kuripotiwa kufariki. Denis Kimeu mwenye miaka 24 alifariki jana usiku katika hospitali ya Kenyatta alikokuwa amelazwa na majeraha ya risasi. Ben Kirui anaarifu, huku familia nyingine pia ikiomboleza katika eneo la Kangemi.
Katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta, huzuni ilitanda baada ya familia ya Denis Kimeu kuthibitishiwa kifo chake usiku wa Jumanne. Kimeu mwenye umri wa miaka 24 alipigwa risasi wakati wa maandamano yaliyosheheni vurugu ya Saba Saba kwa madai kuwa alifyatuliwa risasi na polisi waliokuwa wakizunguka kwenye magari aina ya Subaru yasiyotambulika.
Sisi tunahisi vibaya sana, tumepoteza mtu wetu tu.
Dennis kifo chake kinanisikitisha sana, sikuwa natarajia kama hayo. Ni wakati nilipofika nyumbani ndio napigiwa simu kuambiwa Dennis amepigwa risasi.
Dennis ambaye alikuwa fundi wa magari anadaiwa kupigwa risasi akiwa kazini. Katika picha zilizopigwa muda mfupi baada ya tukio, anaonekana akiwa na maumivu makali bila kujua risasi ilipotoka wala nani aliyeifyatua. Alikimbizwa kwanza katika hospitali ya kaunti ndogo ya Ngong kabla ya kuhamishiwa hospitali ya Kenyatta alikofariki.
Akifunga geti ya kazini kwao, hakuwa kwa maandamano. Kama mtu hakuwa kwa maandamano ameweza kupigwa risasi, hiyo ni jambo ya kukasirisha sana, hasa kwa familia yetu.
Sasa yeye alipigwa risasi ni kama like he was just innocent. Sasa serikali wamsaidie tu vile wanaweza, wasaidie familia yake, alafu wale watu ule mwenye alifanya akashutiwa, ule mwenye alimshoot achukuliwe hatua ya serikali. Hata kama anafanya kazi kwa serikali, yeye mwenyewe anafaa ajue alifanya makosa.
Kifo chake kimeongeza idadi ya waliouawa kwa risasi zinazodaiwa kufyatuliwa na polisi katika maeneo ya Ngong, Embulbul na Kiserian hadi watu 6. Familia ya Dennis, kama zilivyo familia nyingine zilizowapoteza wapendwa wao katika maandamano hayo, inataka haki na uwajibikaji kutoka kwa mamlaka husika. Wakati huo huo, katika hifadhi ya maiti ya Nairobi, familia ya Paul Makori imekuwa ikisubiri kwa maumivu na sintofahamu. Walitarajia upasuaji wa mwili wa mpendwa wao ufanyike, lakini daktari wa serikali hakufika bila maelezo ya wazi.
Tumekuja hapa, tumejaribu kufuatilia from the administration, wamekuwa wakituzungusha hivi, mara wanatuambia DCI hawako, IPOA hawapo.
Makori mwenye umri wa miaka 35 alipigwa risasi nje ya nyumba yao eneo la Kangemi wakati wa maandamano ya Jumatatu. Kulingana na familia yake, hakuwa akishiriki maandamano. Mateso ya familia hii yanazidi kuongezeka kutokana na kile wanachosema ni kuzungushwa na kupotezewa wakati, huku kukiwa kuna taarifa ya wazi ya ni lini upasuaji wa maiti ya mpendwa wao utafanyika. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.
Ibada ya wafu.